Nimefika hapa sasa, nimekuja ndani na Mungu akaniambia nikuje nje, so nimeitisha chumvi. Kusimama hapa nauliza pastor, nimekuulizaje pastor?
Umeniuliza kuna ile tunaomba hapa, tushawahi kuona spirit yoyote ikitusumbua, na ndiposa nikakuelezea kwamba kuna nyoka ambaye tumefyeka hapa, kijana akaikata ndani mara mbili, ikainua kichwa imuume, lakini aliipika ikakufa.
Akayapeleka wapi?
Kwa choo.
Alitupa kwa
Ulitupa kwa choo. Sasa wewe ndio umeua,
jana.
Ndio.
ulitupa wapi?
Nilitupa kwa choo.
Kwa choo. So uliipata wapi?
Ilikuwa tu hapa hivi kwa nyasi. Ilikuwa ni kichaka nyasi.
Hapo. Nimeuliza tena pasta, tena usiku anasema tena ingine ikaonekana.
Usiku wa jana nikiwa kwa kanisa hapa nimekaa, saa ikafika nikasikia niende kulala, nikachukua nafasi ya kwenda kwa room nitengeneze huko nilale. Kuangalia nakuta nyoka iko kando, nikaita chairman wa hapa nikamwambia kuja uone kuna mgeni hapa simjui. Alipokuja alikuja na miti na akaikonga akaiua tena usiku karibu saa 4:30.
So chairman, usiku chairman saa 4.
Yes, saa 4.
So ukafanyaje?
Niliua alafu nikachukua nikapeleka kwa choo.
Ukatupa ndani mwa choo.
Ndani wa choo.
So hakuna ingine.
Hatuwezi jua kama ingine iko, lakini hiyo ndio.
Hiyo ndio spirit ambayo nimechukua. So nataka kuwaonyesha vile ambavyo inafanyanga, vile ambavyo watu hutesa watu na spirit, eh? Ziko. Kwa hivyo nisaidie maji. Hivi ndio nataka muende mfanye hata kwenu nyumbani. Nataka kuenda ufanye hiki kitu. Na kama kuna mtu anatuma those spirits, lazima utaipata na haitakuuma. Lakini utakapoenda, maana mimi nataka kuomba. Na kama hiyo spirit iko karibu, nifungulie moja tu. Nataka hiyo spirit moja tu. Utaenda uchukue hii chumvi, hii chumvi ya kanisa. Hata kama mtu anakutesa anakuharibu. Unaona hao ndio wanaona. Mimi si ni mgeni. Sio wenyewe wanasema tu. Alafu weke mti karibu. Mahali penye unajua kwa mlango kama huu unapeleka mkono wa right. So uchukue tu hii maji ya kanisa ituchaiombea. Haiwezi kuuma, itakuwa kama haioni, lakini vizuri utaipiga mpaka upige. Sawa, because itakuja ile spirit ambayo inasumbua watu. So ni vizuri utaipiga. Sawa. Bila maindi kuibuka. So hii nataka kuitega mpaka tuipate. Ulisema uliwa hapa ukatupa mpaka tuipate hiyo.
Ndio.
Hata sitoki hapa kama sitapata. So utaenda umwage hii maji upate. Yaani kwa boma, enda tu mwage mahali ambapo unaona kuna kama kichaka kama hii. Mahali tu kuna kichaka tu, kwa boma tu. Hata wewe pale nyumbani ni njia nzuri. Ukitaka kujua kuna spirit zinatembea kwa anga, Roho Mungu alinishuhudia hivyo. That's why nimeitumia hii kibali nione Mungu anaweza tenda nini. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nateka nyara anga zote, mwana wa Adamu, kila roho zote ambazo ni za nyoka zinatembea kwa hii area.
Yesu, Yesu, Yesu,
Baba Israeli, ninaziteka nyara,
Yesu,
Yesu,
mwana wa Adamu, itatoka ndani mwa nyumba ilivyo mpaka kuja kwa hii maji, mpaka kuja mahali maji iko.
Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu,
Mwana wa Adamu, napomaliza maombi, Babu nipe imani, kwa imani nitashinda.
Yesu, Yesu, Yesu.
ndio.
Kuna kitu mnaona? Mchunguze, ingia tu ndani, hakuna kitu, hakuna hapo saa hii. Shikeni. Hakuna hapo. Ndio nataka kuweka hiyo chumvi sasa. Hapo ndio nataka kuweka chumvi. Hapo ndio nataka kuweka chumvi.
Baba yetu ishie ya kwamba kwa neema zako zimesaidia watoto wako. Mwana wa Adamu, Nisaidie chumvi moja. Sawa, twende kwa kanisa. Ndio. Hapa ndio walipata, hapa ndio mlipata, hiyo mliua
Hapa hapa ndio tulipata hiyo, tuliua.
vitu upande ule, si niliwatuma? Hakuna kitu kingine nzito. Kuja tu, usiende ukapana, wachana vitu za wenyewe. Sasa wakuja usimame hapa, si walikuwa hapa saa zile, eh? Mtazamaji wangu, nataka nifanye tendo ambalo ibilisi anazunguka kwa hii area, watu wa huku wanaumia kila wakati. So nimeomba tu ya kwamba nipate kuteka na nipate kuangamiza kila kitu. Kuja msimama hapa hivi hapo, kabla niende huko, hapo tu ni sawa. Ndio, at least tulikuwa hapa tukiomba na tukasema kama hakuna hakuna, na Mungu atusaidie sana. Unajua macho ya mtu mwingine inasaidianga hata kuponya mtu kama hujui. Na kushukuru Bwana kwa sababu yeye ni Mungu zaidi ya yote, mfalme. Anga zote hazitaweza kusimama mbele za ufalme wako na mbele za kiti chako za enzi, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Nimewaambia hii inaishika. Mtazamaji wangu, hii ni nyoka nimeua, Hii ni nyoka, nimeua. Hii ni nyoka, sio plastiki, hii ni nyoka. Chukua kichwa. Hii ni nyoka katika jina la Yesu Kristo. Sinaweza nikushikia simu. Sinaweza nikushikia simu. Katikati. Shika. Nakuja chama, shika. Chukua chama.
Yes.
Harakisha. Mtazamaji wangu, nashukuru Bwana kwa jinsi ambavyo alivyo ni mwema, ni mkuu wa yote. Katika mahali hapa nimeingia asubuhi, na vile ambavyo nimeingia mahali hapa kwa hii kanisa, kuna spirit ambazo zinatumwa na hii area, sababu kuingia Roho Mungu akanishikia kwamba wanaua nyoka huku nje. Sio nimeonyesha mbinu ambayo jinsi ambavyo ya kuteka ile anga. So kama kuna spirit yote ambayo iko around, ukichukua yale maji, uchukua anointing oil, sorry, na chumvi na kitambaa ya red, itakusaidia sana. Kwa hivyo unaenda unaweka mahali ambapo kwa boma mahali kuna kichaka, enda umwage hapo. Lazima itavuta hizo spirit ambazo ziko kwa area na itakuwa vizuri. Na Mungu akikupenda, chukua anointing kama hii. Na ukiwa nayo enda umwage. Wakati ambapo unaenda kutega, umwage kwa jiko kwa nyumba yako, na utoke uende utege. Alafu rudi kwa nyumba. Rudi kwa nyumba, ukae ukiomba. Ukae ukiomba, inategemea ni neema gani. Ya kwamba haya maji nataka uende nikuchanganyishia na chumvi ya Eden, alafu ende unimwagie kwa mlango, kwa gate. Mtu yote anayeingia akiwa na madawa, nisaidie chumvi, akiwa na madawa na nini, yani yeyote anayeingia tu akiwa na roho chafu, madawa amejichanjia ama anakuja kuwafanyia mabaya, si aingie tuone ya chumvi tu, ama nitumie hii, hawezi ingia, awacha aingie tuone, eh? Wacha aingie tuone. Nifungulie kitu. Nimepata. Watu wanatutesa na tunanyamaza tukisema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tutaisha. Watatushinda. Yesu tutamuonea mbinguni siku ikifika, ama lakini hapa duniani tung'ang'ane nao kwa sababu nao wanatushinda. Shika mama. Endo niwekee kwa geti yako. Endo mwage tu hapo kwa hiyo geti. Wanaokusumbua, wakikusumbua kuhusu njia wanafunga, shamba wanaiharibu, endo niwekee. Endo kutane na Mungu.
Asante. Na mapicha, nilikuwa na mapicha ya watoto.
Acha nikutengenezee. Hiyo nimeombea moto kama imewaka ukiwa nazo haina shida. Hiyo amini tu hivyo sawa.
Asante, asante.
Moto umewaka. Si tumeshika hapa nyoka na nyinyi saa hii. Eh? Mmeiona? Umeona ni nyoka?
Nimeshangaa.
Eh. Si ya chama ni wako ndiye ameenda kutupa, sio mimi.
Balinza osale kumwiboma ndio oh, eh,
Sasa ni hii tu. Hiyo tu, yani moto ikiwaka, kama ingewaka ningekuwa na maswali na wewe.
oh,
Endo uweke hivyo. Uliona vile nilikuwa nanyonyeza pale. Wakati mali ilikuwa tunataka kushikia nyoka.
eh,
Hivyo tu kwa boma. Kwa boma story isha. Hakuna mtu atatesa hata watoto wako.
amen.
Na wote watafunguliwa. Na kama unataka wafunguliwa wote watumie chumvi kwa, yani watumie ndani mwao. Mungu awabariki sana. Awabariki. Lakini kesho Wednesday nitakuwa kwa ibada Kawangware kuanzia saa 2 asubuhi mpaka jioni mpaka Sunday. Mungu awabariki wote, asante. Hii ndio huduma ambayo nimekuja hapa na nimekuja kusaidia watu watano. Na ile ambayo umeona hizo ni spirit kwa sababu wamepigana nazo na hakuna mtu anaweza washinda. Kwa hivyo nimekuja kutega. Kama umeona vile unatega, chukua chumvi ya Eden, chukua maji ya Eden, changanya chumvi, enda umwage na uwe na kitambaa ya red. Nimekuwa na kitambaa red ambayo ni ya pastor, nimemrejeshea. Uwe na kitambaa red wakati unaenda kufanya hiyo huduma, ufunge kwa mkono kale kitambaa, then weka ndani ya maji, enda umwage mahali kuna tu kichaka, kichaka tu, usimwage kwa uwanja, kichaka. Lazima ivute hiyo spirit kwa jina la Yesu na itakuja pale. Hata hakuna haja kuingia ndani mwa nyumba, inaivuta inaileta hapo. Na utaenda ukipata utaiua sababu haina nguvu tena.
Utaua tu na ukiwa wakati umeua ni hivyo, na Mungu akubariki sana. Unaweza tupa kwa choo, unaweza tupa kwa maji, lakini kwa choo ni sawa kuliko kwa maji, maana watu wanatumia maji. Na Mungu atawabariki. Amen.